Yes, mtazamaji wa Lokoma TV, I go by the name El Nino the Golden Poison Voice, Instagram ELNINO_poison voice. Utanipata pale masaa 24 siku 7 za wiki, lakini ili upate golden infotainment and exclusive infotainment, make sure umesubscribe kwenye YouTube channel yetu Lokoma TV, to follow kwenye Instagram page Lokoma TV, utakuwa umetisha sana sana. Leo napiga story na brother from another mother, anaitwa ENOCK BELLA Dibase. Wengi tunamtambua, we know him since back the days. Sasa leo tunapiga naye story, anafunguka mengi ambayo ulikuwa uyafahamu. Alikuwa kwenye industry, akasogea kidogo kwenye industry, akatuacha tukawa tunamsikilizia yuko wapi. Amerudi tena na majambo yake kibao. Nataka kujua nini kilimfanya akawa kidogo amerudi nyuma, ameendelea kufanya vitu vingine, na kwa nini amerudi tena this time around, yuko na nini? Yote anajibu leo hapa kwenye Lokoma TV, na hii ni exclusive, it's a golden exclusive interview. Na kwaje brother?
Bwana kama kawa.
Uhakika
Yeah, baba kibabe.
uzima upo?
Kabisa kaka. Kabisa.
Okay, tuanzie kwenye muziki ambao unaufanya sasa hivi na kitu ambacho umekuja nacho. Tumeona uko na Sauti Search, kuna vipengele kibao vinaendelea. Tuelezee kidogo brief kwenye Sauti Search na wasiojua wafahamu.
Sawa. Sauti Search ni jambo ambalo limekuja kuleta mapinduzi kwanza. Kikubwa ni kutafuta wasanii wenye vipaji wawili kwa dhumuni la kuja kuwajoin kwenye bendi yangu, kwa sababu mategemeo yangu kuja kuanzisha bendi baada tu ya shindano hili kuisha. Kwa hiyo shindano hili limekaa kimkakati kidogo, na mkakati wake kupata vijana wawili wenye talent, wenye uwezo mkubwa sana wa kuimba, na hao wawili wakishafika fainali, tukishawapata sasa tutawa introduce baada ya tu ya kupita sasa fainali. Ndani ya mwezi mmoja tu tutaitambulisha bendi kwa pamoja na kuwatambulisha vijana wapya ambao tumeshawapata wanaenda kujoin katika bendi yangu. Kwa hiyo imekuwa kama ni fursa pia kwa vijana wengi kama mimi ambao wanatarajia na matarajio yao ni kwamba wafike mbali na wapate mafanikio ya kupitia sanaa zao. Kwa hiyo hii imekuja kumkomboa kijana ambaye hana nyenzo ya kujua wapi aingilie, lakini pia hana njia ya kumfanya wapi pia apite mradi aweze kupata njia ya kumfikisha hapa, lakini pia hana uwezo wa kitu ambacho kinaweza kumsaidia yeye kumfikisha sehemu husika. Kwa hiyo Sauti Search imekuwa ni mkombozi kwake. Kwa hiyo iko hivyo, iko hivyo.
Sawa, tuna Sauti Search na sasa hivi inaendelea kufanya fresh, washikaji wanaendelea kujoin na harakati zinaendelea. Kuwepo kwa Yamoto Band back in the days ndio sababu imekufanya wewe na wewe kuja na bendi yako.
Naweza nikasema ya kwa sababu nimejifunza vingi kwenye bendi. Nimejifunza na matarajio yangu nilikuwa nina imani kwamba Yamoto Band ingekuwa ni forever, yani tungekuwepo pamoja ni siku zote mpaka kufa kwetu, lakini kumbe ninachokiwaza mimi na alichokipanga Mungu ni vitu viwili tofauti. Na Yamoto Band ilikuja ili mradi pia iweze pia kuonesha kwamba bwana tunatakiwa tuende wapi. Kwa hiyo nje ya moto au baada ya moto, nini ambacho utakuwa umejifunza kwenye kile ambacho mwanzoni kilikufanya uwe hapo, ili mradi uweze kufika mbele na uweze kutimiza yale malengo yako. Kwa hiyo mimi wakati niko Yamoto bwana, nilikuwa nina ndoto kubwa sana. Nikawa nasema ndoto yangu hii lazima, yani huenda kama Mungu atakuwa hajabariki haitokuja kuendelea, lakini kama atabariki basi itakuja kuendelea na itakuja kuwa. Na ndoto yangu ilikuwa kuwa na bendi, yani mimi mwenyewe, ama sio kuwa na bendi basi kuwa na kituo cha vijana ambao cha kulea wanamuziki, cha kuwafunza muziki, yani ndio ilikuwa ndoto yangu kubwa. Kwa hiyo baada tu hii ya Moto kila mtu separate, kwanza ilikuwa imeseparate wakati ambao si mwafaka, haukuwa wakati sahihi, ulinifanya mimi nikawa confused yani kwenye kichwa. Yani ni kama ni mtu ambaye alikuwa amepagawa kwamba nilikuwa sielewi hili jambo ni serious ama la hasha, yani au ni utani. Yani nilikuwa naona hivyo, ilikuwa haiko sahihi sana kwenye kichwa changu. Na ndio maana ilichukua muda mrefu kidogo yani kuweza ku stick vizuri katika muziki. Nilikuwa naweza natoa ngoma lakini bado narudi natulia naangalia. Naona, vipi kwani ni jambo kweli serious, mbona baada ya kuona ndugu zangu wanatoa magoma yao ndo pale nilipokuwa nawaza, yani ina maana issue ni serious, yani imefikia hivi. Kwa nini yani? Kwa hiyo nikakaa baadaye nikaa najiuliza mimi nini ambacho naweza nikakifanya kikaa tofauti. Unajua sawa sote tunaimba, lakini baada ya Moto nini cha utofauti ambacho tulitakiwa tuje nacho? Umeona? Cha kwanza, kama iliwezekana Ilibidi tuwe wenyewe na tuiongoze bendi hata kama tulishatoka kwa mkubwa. Lakini je, baada ya hivyo nini ambacho kingine kitafuata? Au nini kingefanyika? Na imani hapo wengi tuliweza kukosa mawazo, na kwa sababu tumetoka mikono ya kubebwa hivi, kila mtu akawa anawaza apate management naye abebwe. Kwa hiyo baada ndugu zangu kupata management, mimi pia nikawa nang'ang'ania niweze kupata management. Sasa management nilizokuwa nazipata nyingi zilikuwa natoka nje. Na ubaya wa management nyingi za nje, sometimes wao hawajui changamoto yako, yani hawajui kwa sababu hawajaishi maisha yako, hawajaishi maisha ya nchi yako. Kwa hiyo unakuta wao wanakufanya uishi kama wao, yani kwamba mzungu yeye anamnunua mtu amfanyie kazi yake, mbongo yeye anamfuata mtu atie hela yake amuongoze, sijui unaelewa mtu, yani yeye mtu anayefuatwa yeye mwenyewe ndo atie hela yake, sio mimi nitoe hela yangu, kwa sababu talent nyingi tulizokuwa nazo au vijana wengi ambao tunakuwa na talent tunatoka familia ambazo zina uwezo, na ndio maana mambo kidogo yanakuwa magumu, wengine wanakuwa na uwezo wa kuweza kufikisha muziki wao wanapostahili. Kwa hiyo ilichukua muda pia, wale watu nilivyokuwa nafanya nao kazi wakanirudisha nyuma tu. Wengine wanakuambia tulia kwamba mwaka mzima nitafute ndio tufanye sasa promotion, ndio tuanze kutoa ngoma. Mwingine chukua miezi 6 ndio tuanze hivi. Sasa nikaona mambo haya sasa yatakuwa yananifelisha. Kwa hiyo wakati huo, wakati mimi nachukua miezi ama nachukua mwaka, kuna raia ambao walikuwa wamemiss muziki wangu. Kwa hiyo wanazidi kubaki nao kuanza kunisikilizia. Wengine wanaona ah, huyu mshikaji bwana, angalia bwana. Instagram yangu nakuwa na post mara chache chache kwa sababu nakuwa nakosa matukio, na nakosa matukio kwa sababu wao wamenistopisha nisifanye chochote. Kwa hiyo nikipata tu kitu chochote nakuwa na posti kwa muda mwingine, lakini nakuwa nakosa ule wakati sahihi ambao napaswa nifanye nitoe matukio yangu. Kwa hiyo hiyo ilipelekea watu kuona kwamba nimesha drop kimuziki pia. Ile iliweza kunitoa kabisa na kunivunja imani pia kwenye muziki. Kwa hiyo baadaye baada ya kusukuta sana nikakaa nikawaza mimi nikasema lazima nikae chini kwanza nianze kuangalia nini nachotaka nifanye. Nikakaa kama mwaka mmoja na nusu hivi kwanza kusubiria nini ambacho nitakuwa nikitengeneze. Kwa hiyo baada ya kukaa sana kuwaza nikapata idea kwamba natakiwa niwe na bendi. Na sikuwa nimeiwekea ndani yangu kwa sababu mwanzoni nilikuwa sitaki bendi. Ila baadaye kukaa nini nitakuwa niwe nacho, kwa sababu mara nyingi unachokipinga ndio sahihi kwako. Si ndio? Unakuta mzazi amekuletea mke bwana, oa huyu. Una mimi simtaki huyu. Kumbe ndo mkeo huyo. Unaenda kung'ang'ania gurudumu ambazo zote la kwako, mwisho siku unaanza kuona nipitia huku bwana changamoto. Kwa hiyo baadaye baada ya kukaa nikasema inawezekana huku ndiko kwangu na huku ndiko nakobidi mimi niwe. Kwa hiyo nikakaa kwanza na familia yangu, nikakaa na kwanza wife wangu, meneja wangu, nikakaa nao chini kwamba jamani tunafanyaje? Mimi nimepata wazo hili lakini sidhani kama naweza kuwa sahihi. Kila mtu akasema wewe hapo ndo unatakiwa uwepo, kuwa na bendi hapo. Sasa akasema bendi. Kwamba wewe sasa umetoka sasa maana kama bendi sitaki niwe peke yangu. Au je vijana wengine natoa wapi? Chanzo ndio kikawa hapo, na natoa wapi sasa? Ndio bwana idea hapa lazima tutafute, tuandae shindano, na shindano tukishaliandaa baada ya hapo sasa tutapata wale washindi. Sawa, wametoka mkubwa nayo una vijana, lakini achana nao wale. Sisi tunataka watu wapya kama ulivyotengenezwa kwa watengeneze wengine. Kwa hiyo kwamba tukae chini tufocus, ndio hapo tulipoanza mjadala ukaanza hapo mpaka mwisho siku ukafanyika.
Okay, na bendi tayari ina jina.
Hapana, bendi bado haina jina.
Okay, mpaka vitu viishe ndo.
Vikamiliki kabisa, afu ndo tunaanza kuliskoti ile. Hata hiyo jina ya bendi tutalichukua, tutalinka kwa bwana, tupeni jina.
Sawa. Yamoto Band turudi kule kidogo. Ilivyovunjika, kila mtu alikuwa na maneno yake, kila mtu alikuwa na mtazamo wake. Ilivunjika, mimi nataka nikuulize swali kwamba ilivunjika kwa vitu gani? Mapenzi, kwa maana wakati ule nyinyi mlikuwa vijana. Sasa nikisema mapenzi namaanisha madem na nini, wanawake, mkaingia kwenye ugomvi, au pesa. Yaani hivyo vitu viwili, kipi kimoja wapo nahisi hiki kwenye zile sababu nyingine zote ambazo labda nyinyi mnazijua, lakini hii pia ilikuwepo.
Kwa mapenzi hapana, yani hatukuwahi yani kufikiriaga hivi vitu kabisa ni kwenye, kwa sababu kabla ujue kuingia kwenye bendi, wakati ujue sisi tumekaa miaka miwili mitatu hivi, miaka minne kabla hata kutoka, kabla hata bendi yenyewe yani. Tupo tu pale yani tunafanya muziki tu na mazoezi, lakini hatujui tutatoka lini. Umeona? Na hivyo vitu tuliweza kuelekezwa mwanzoni kwamba bwana, hata kama mwisho siku nimekuchukua bwana, wewe ngoma yako itoke kesho na wewe ngoma yako itoke kesho, alafu ngoma zikaenda vizuri kahiti, mkaanza kupata wanawake bwana, angalieni wanawake wanaweza kuwa changamoto pia za kugombanisha. Kwa hiyo vitu hatukuwahi kuviwekaga hata kama wewe ukichukua demo fulani labda bahati mbaya umefanya ni kitu chochote, hakuna mtu ambaye atakaye kuja kufanya kitu chochote, kwa sababu ni vitu ambavyo tushavijuaga ni sumu. Vingine vinakuja kugombanisha. Na kwenye swala la pesa, Kila kifo kina sababu. Kila kifo kina sababu. Hata kama ulianguka ndio wewe Mungu ashakupangia unakufa kesho. Lakini hata kama mtu yani umejikwaa tu kwamba yani alijikwaa tu na maana lile jiwe lilitegwa, nani alilitega? Yaani mradi tu iwe sababu. Kwa hiyo kwenye swala la pesa tunaweza tukasema pia kwa wengine inaweza kawa miongoni, lakini sina asilimia nyingi kwenye pesa. Isipokuwa kulikuwa kuna ile chemistry, yani kuna chemistry ilikuwa inakosekana baina ya wasanii na uongozi. Sometimes kwamba unapoona jahazi linazama, jamani jahazi linazama, kwa hiyo tunafanyaje mradi kulisolve? Mwingine hawezi kuelewa kwa nini jahazi linazama, yani mtu anaweza akalichukulia tu kawaida. Kwa hiyo mistake zikawa zinatokea hapo, lakini pia naweza kusema pia sometimes pia maslahi pia yalikuwa pia ni sehemu, sababu unapofanya kazi unategemea upate kipato kesho na kesho kutwa kikusaidie na kiwasaidie wengine. Kwa hiyo ukiona sasa upate kile kinachostahili, sometimes pia inaweza kuwa ni shida pia. Kwa hiyo vyote ndio vyote, mambo mengi tu yalikuwepo, ni sio tu pesa, mambo mengi sana yalikuwepo, isipokuwa tu watu wengi walikuwa hawajui na hawajui mpaka leo na watu kuja kujua. Labda sisi wenyewe sasa ndio tuseme jamani, tuanze tuseme, lakini mambo mengine tunafungia tu macho na kuyafunga kwamba hatuhitaji mambo mengine endelee, kwa sababu mwisho siku tunasaidizana, tunaishi kwa kutegemeana. Mimi namtegemea ndugu yangu na ndugu yangu anategemea mimi, mradi tuweze kusaidiana, maisha yaende. Tukisema tuanze kuharibiana au kuchomeana moja mbili tatu, inakuwa haina maana.
Sawa. Baada tu ya Nio kutoka Yamoto Band, tulipata taarifa au tulipata rumors kwamba kila mmoja alipewa nyumba na kuna wengine waliacha, yani kwamba sitaki. Kuna wengine walikataa kwamba hiyo nyumba msitaki, lakini kuna wengine walikubali. Is that true? Nyumba mlipewa na wengine wakazikataa, au hata hizo stories hazikuwepo, sio za kweli?